ATV, Amani TV DRC.
Karibu mtazamaji wa ATV kutizama kipindi chetu ambacho kinaitwa Burudani Kwetu, kipindi ambacho kinaendeshwa kila siku kama ya leo na mtangazaji wako Aochi Delphin. Na kwa leo tunaye mwalikwa wetu kijana ambaye anaendelea kutamba mjini Uvira, ambaye anaupiga mwingi sana kwamba mwaka huu BAU 2023 itakuwa mikononi mwake, naye si mwingine ni huyo ambaye tuko naye hapa tayari.
ATV, Amani TV DRC.
Naitwa Gara Boy Simba aka Simba Lemkali mwana mfalme. Ukisikia mwana mfalme ujue kuna baba na kuna mtoto eh.
Na ndio sababu naendelea kutamba sana.
Endelea kutamba kwa sababu ni mtoto wa mfalme. Sa niko kwenye familia ya kifalme, lazima niwe kifalme kifalme. Naweza nikasema ni maelfu ya watu ambao wanafuatilia. Kuna watu ambao yuko Marekani, wengine wako Afrika Kusini na mashabiki zangu wa hapa maeneo yote ya Uvira ambao wanasema wimbo lini, wimbo lini, wakuje kwenye party hiyo ambayo itakuwa kwa Kilofase Kasenga Kibondwe chez Papa Cleophas Nganda Cinquantenaire le 15 Oktoba, mwezi wa 10, ndio tutakiwakisha pale Kasenga Kibondwe chez Papa Cleophas, chupa itavunjika pale.
Wanasubiri waone chupa. Le 15 Oktoba ndo chupa itavunjika sasa. Konseti kubwa ya msanii ambaye anatamba kwa sasa mjini Uvira.
Yeah. Yes, of course.
Sasa tukakuta kwamba kuna posti moja hivi ambayo wanasema kwamba wewe ni chawa wa Mr. Gave.
Ati nini?
Wewe ni chawa wa eti Garaboy ni chawa wa Mr. Gave. Pita pita zetu kwenye mitandao ya kijamii.
Unajua
Eske ni ili swala umeshalisikia na wewe pia?
ni lazima watu waseme hivyo kwa sababu unajua kwanza Forsagavi ni mtu ambaye hakuwagi na hayo mambo ya mpaka nitengeneze hawa watu ili wao na mtusi huyu mtu mwingine ili nionekane kwamba mimi ndio nimeakuwagi hivyo. Forsagavi hakuwagi hivyo, ni mtu ukimpenda umpende, ukimchukia mchukie. Na unaona tukiangalia Nigeria, TZ, Afrika Kusini kama sehemu nyingine, wasanii ambao wana hit wako ambao wako on the top. Mfano tukiangalia tutaje wasanii mfano tano ama sita Tanzania, tutaona Alikiba, tutaona Diamond Platnumz, tutamuona Jux, tutamuona Marioo, tutamuona Harmonize, unaona, tutaona Mbosso. Kuna wasanii ambao wako kwenye level ile, tukitaja 10 bora wao hawezi kukosa. Na unaona vile. Sasa tukiangalia wasanii ambao wana hit, wana ushirikiano licha ya kwamba kuna huyu na huyu ambao hawapatani, lakini sio wote hawapatani. Unakuta Marioo na Harmonize wanafanya collab na tunaona collab ya Marioo na Harmonize, Jux na Diamond wanafanya collab ya pamoja. Lakini hapa tuna wasanii wengi, tuna Forsa Gav, tuna Professor Mairo, Dennis Classic na wengine wengine ambao wapo wanafanya vizuri, Denamsa Pologwano wanafanya vizuri tunaona hapa, lakini hatujawahi kuona collab yao eti tuone kwamba Professor Mairo na Dennis, ima Professor Mairo na Gave hatujawahi kuona. Unaweza ukasimama hata kwenye media tunaona Alikiba anasema kwamba Marioo ni msanii mkubwa kwa sasa, Marioo anajua na msanii anatapa mwingine. Lakini wewe ukija ukimtapa mwingine huku wanakuambia unakuwa chawa. Kwa sababu ni vitu ambavyo havipo kwetu, hatuna peace. Unaona? Lakini masuala hayo kwangu, masuala ya uchawa hapana, ni upendo. Fanya hiki.
Yani ni Banza ndiye ameposti hiyo posti.
Ni Banza HD ndio ameposti, ajui kitu ambacho mtu ambaye ameposti hivyo yupo Kenya kwenye kambi. Kwa hiyo swala lote linaendelea na muziki kuhusu hapa, anaambiwa ni hivi ni hivi, eba ni hivi. Kwa anaposti alichoambiwa tu. Na aliyemwambia na wanaomwambia na wajua.
Na turudie kwanza nyuma kidogo. Na ni kweli mtu ambaye yupo Kenya, kwa nini na namna gani alifahamu mambo ya Uvira na afikirie tu kukuambia kama wewe ni chawa na wewe ni mtu ambaye unaendelea kutamba kwa sasa hapa Uvira?
Banza chochote ambacho anakiposti, sio tu kwamba Banza ni mtu wa media tena, pia kuna vile vya mingi anaposti vingi sana, anaposti kwa kuelekezwa. Kuna watu ambao wana connection naye, wanaongea naye, wana hivi ni hivi, wao akiona kitu hakiko sawa anauliza huku hivi, na wale ambao wanauliza nishawajua, na ndio maana niliwajibu. Unaona kuna mtu ambaye anamtumia, unaona Serge alivyoona hivi vitu haviko sawa, akasema kwamba huyu mwana atakuja kutuchukulia nafasi. Kwa sababu wanajua kukiwa wasanii kama tatu hivi ngapi hivi wa Uvira ambao ni wakubwa, kisha wao wanafuata nyuma. Unaona? Sasa hii nafasi huyu bwana huyu mwamba Garaboy anakuja kuichukua. Garaboy anakuja kuangusha Ashili. Tufanyeje?
Ili mradi tufanye vitu. So wanamtumia Banza Mpondo yaonekane kwamba huyu ni chawa tu, au huyu yaonekane kwamba ni chawa wa Gave tu, ili mradi nguvu yake ishuke, sababu watu wakishakujua yule chawa tu, chochote ambacho tutakifanya wanaona tu kawaida. Lakini mimi nikajua kwa sababu yule yupo Kenya, sawa. Mambo anaposti kuhusu huku Uvira, anaambiwa, unaona? Banza kurupuki tu kuposti vitu, anaambiwa fanya hiki, sababu anaambia na watu ambao wako hapa na wale ambao tu wako hapa. Mimi niwaambia hivi, tuache vitu vya kuingiliana chini chini. Unaona? Fanya kazi, weka ngoma yako. Kama kuna unajiamini, weka ngoma yako na wewe. Mimi ni yangu chupa na nishakwambia kwamba itachezwa mara ya kwanza hiyo siku ya Lekenzi mwezi wa 10. Kama unajiamini, weka na wewe ngoma yako, tushindane. Tuone kama kweli wewe unajiamini, mimi ni mkubwa, yule ni msanii tu wa mkartie. Wewe ni msanii mkubwa. Weka tushindane, afu tuone kama utanipinza kuliko kuingiliana mambo ya chini chini bwana.
Na labda una bifu na watu wa Seji?
Mimi sina bifu na mtu yoyote. Kila kitu kina wakati wake. Unaona? Na wakubali kama wakati umeshapita, bwana Garaboy anakuja, tumpe naye nafasi yake. Kitendo cha Seje kuwatumana kumtuma kina Banza aje mimi anitusi. Walikuwa napiga jiwe moja ndege hizi.
Mbili.
Ndege hizi. Walitegemea kwamba automatically Banza alichokuwa nakiongea ni kwamba mimi nikwazike, nielewe kwamba Gave ananitumia. Unaona? Kuongea kwamba Banza ule Gave anakutumia tu, ashakuelewa kwamba wewe unamletea shabiki ngambo moja hivi na hivi, anakutumia tu wewe, hajawahi kukuposti, hajawahi fanya nini, ule wewe ni chat. Ilikuwa ni mimi nivunjike moyo.
Uvunjike moyo.
So nikivunjika moyo kumkubali yangu Gave nakuwa kama napunguza. Unaona? Nikishapunguza huyu Gave naye kishaona post ile wapo kama mimi nitajibu tofauti. Naye Gave si anaangalia, huyu mwamba hayuko tena wangu. Huyu mwamba ameshaingiwa na chachu. Kwa hiyo mimi na Gave kuna uwezekano ile post ingekuja mimi ningielewa vibaya. Ningeelewa kama wao gisi wanaelewa. Mimi ningejitoka kwa Gave. Unaona? Kwa hiyo wanapiga jiwe moja ndege hizi. Wanaharibu chochote.
Na
Lakini tunatumia tu busara na tunajua vita ambayo tunapigwa iko wapi.
haya kabisa. Na yeye Banza eske hawezi penda tu awachonganishe ninyi, akuchonganishe wewe na wale watu wawili kwa kupenda akuharibie tu weye bila kutumikishwa na watu fulani?
Subiri nikwambie. Mimi niko hapa mfano. Niko hapa Uvira.
Ndio.
Hapa tuko wapi? Tuko Uvira.
Tupo Uvira.
Naanza kuposti msanii wa Kasulu Tanzania na maisha yake halisi na connection yake na mtu na watu wake karibu na yale ambayo wanayafanya kule Kasulu. Najuaje? Bado tujafikia ile kwamba msanii unaenda Bukavu na kuambia Ashili Gavi huyu, wanakuambia Mairo huyu, kwa haipo ile haipo. Lakini nyimbo zetu zinachezwa hapa kwetu, ukitambuka plene hawatusikii. Lakini tuseme kweli, huko ba Son of Kivu, watoto wa Kivu, mimi ndo mtoto ya Kivu, mimi ndo Son of Kivu. Mfano mimi ndo jua la Kivu linaangaza Kivu nzima. Wapo. Ni kweli kabisa. Ukienda Goma ulize Son of Kivu, watakwambia wanajua ni nani.
Sasa na
Kuna Son of Kivu hapa kuliko Innoss'B.
Yule ndiye kabisa,
Kuna Son of Kivu hajawahi kujiita Son of Kivu. Innoss'B hajawahi.
ule kabisa
Kuna Son of Kivu hapa kuliko Afande Ready.
Afande Redi ule na uwa Bukavu
Kuna Son of Kivu kuliko Shako.
anashako wale kabisa wanatamba kabisa Kivu.
Bo, wewe sasa ni Son of Kivu kuliko Innoss'B.
Wale wanatamba Kivu kabisa.
Basi, tunafanya hivi. Wewe ni jua la Kivu kuliko Innoss'B. Wewe ni jua la Kivu. Ukiwa jua la Kivu mfano, Innoss'B anakuwa nani? Mungu wa Kivu. Tunakufuru.
Sasa na hayo yote
Ukisema kweli kwamba hii mwamba, huu mwamba sio hivi. Huu mwamba sio hivi. Mfano kwa sasa ipo wazi kwamba msanii wa Seje anashuka. Sio wasanii wa Seje wote wawili wanashuka viwango.
Kuna nyimbo ambazo wanaziachia hapa hivi karibuni. Niambie nyimbo mpya ya Seji.
Bado hawajashuka viwango bwana Karaboy.
Niambie nyimbo mpya ya Seji.
Useme
Wapo wana kazi ambazo wanazifanya, kuna matruo, matridi kama nini, hazitoki, hazifanyi lolote. Ukisema kweli kwamba mwamba ameshuka, wakubali kwanza kwamba mwamba anashuka, ameshuka viwango kwa sababu wakishajua kwamba mwamba anashuka kiwango, wajue kwamba tutumie mbinu gani nyingine mpya ili tuinuke. Ukishakataa kukubali kweli, ndo unaendelea kushuka zaidi, kwa sababu hujioni kwamba unashuka na bado unaendelea kushuka. Unaona? Sasa tukisema kweli inakuwa ni bifu, na ndio ukweli, unabishana hilo, ni ukweli. Lakini watu wanabisha, na hapo utasema bifu. Na wanaanzisha bifu kwa ukweli.
Ni ukweli. Ndio, na hayo yote ya kutokuelewana na nini inasababishwa na nini jinsi ninyi muko naona nyinyi kama waimbaji?
Inasababishwa na wasanii wasiopenda kukubali ukweli.
Mm.
Unaona? Ikikuwa tu kukubali, ukianza kujikubali tu hali yako na kukubali ukweli, basi hakutakuwa na haina yote ya bifu yote. Kwa sababu kuna wasanii ambao wanakwazia wakisema kweli, ipo wazi kwanza kwamba hii ngoma Chupa kila mtu anajua kama inasubiriwa na watu wengi.
Mm.
Show yangu ya le 15 Oktoba kila mtu anajua, na ukiangalia mitandaoni jinsi watu wana shauku ya kufikia hiyo le 15, ipo wazi. Kama msanii anakuja na pression ya kukuzidi na unaona kwamba anakuzidi, msogelee.
Mm.
Bwana, unafanyaje?
Mm.
Mbona hii siku kama upo kasi sana nini mwamba? Bwana, hii masiku mimi niko nafanya hivi na hivi na hivi. Na wewe utaelewa na unajua unajiongeza wapi, unapanda level. Lakini msanii akisha kuzidi pressure, unakataa. Na ni kweli wazi kwamba umeshaisha. Kubali kwamba mimi nashuka kiwango na huyu ni wakati wake, na muziki ni wakati. Bahati na kwa siku zote bahati inakuwa na wakati wake.
Mm.
Kama bahati ya mtu fulani inakuja, kubali kwamba hii ni bahati ya mtu fulani, sio ya kwangu tena. Sio kwamba utaona ule mwamba anajitapa tu, anakuja tu anapenda tu anichafue nini na nini. Na ipo wazi kwamba kweli hauna tena nguvu, kweli hauna nguvu, hauna nguvu tena.
Na wale ambao
Sio kwamba eti mwamba anakuja kujitapa, kweli hauna nguvu.
na tuseme wale sasa ambao walitaka wakuchafue kwamba wewe ni chawa, unaweza ukawaambia nini?
Naweza nikawaambia kwamba muziki wetu kwa sasa unatakiwa kuchange, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Kusema kweli wazi wazi wa kuambia watu ni kwamba Forsa Gavi ni mtu ambaye nishamuelewa sana.
Mm.
Ni mtu ambaye hanaga mambo ya kutafutiana kisiki ni kwale.
Mm.
Eti nimtumie huyu ili fulani nimkomoe. Forsa Gavi anakuaga mafuna monde.
Mm.
Unasikia? Mafuna monde. Kama unafurahia yale ambayo Forsa Gavi anafanya, na wewe kabisa mpenzi wa muziki unajua kabisa umuhimu wake kwake. Ukimsogelea naye atakusogelea.
Mm.
Kwa ukimsogelea mtu naye anakukaribisha, inakuwa uchawa. Kushirikiana na uchawa wapi na wapi? Mimi nashirikiana na Forsa Gavi, lakini sio kwamba mimi sio chawa, lakini nashirikiana na Forsa Gavi. Ndio maana umeona hapa walisema kwamba ule anakuchezea tu, anakutumia nini na nini, hajawahi kukuposti afanye nini.
Mm.
Juzi hapa Forsa Gavi karuka na posti bwa
Mm.
chupa concert party le 15 Octobre mwezi wa 10 2023, rendez-vous le 15 Gavi kuruka. Nenda status WhatsApp ruka na post.
Mm.
Unaona gisi mwamba yanajibiaga. Mwamba yajibiagi na watu hivi, ajibiaga kwa vitendo. Na kama ukimwambia unafanya kazi gani, anafanya kazi kubwa zaidi ya uliyofikiria. Ndio jibu zake hizo. Wengine watapambana na Belami.
Haya sasa tuongelee sasa concept yako. Una programe namna gani concert yako, tariki ngapi na wakina nani ambao ni waalikwa pale kwenye concert?
Na katika hali ya kuenda kumaliza maliza vile concert ya kwangu tariki le 15, voilà le 15, samahani kumrazi.
Mm. DC 15. Mm. Mm. Mm.
Le 15 Octobre 2023, tariki 15 mwezi wa 10 mwaka 2023 2023. Na hapo kwenye concert kutakuwa baraka za Mwami mwenye mwingine akimbariki mwanae kwenye Chupa concert party.
Ah.
Forsa Gavi mwenyewe atakuwepo, atakuwa katika waliko wa heshima. Katika waliko wa heshima kutakuwapo Forsa Gavi, kutakuwa Works, you know Works ndio ambao wanafanya mambo ya sanaa ambao watakuwa hapo, na Samba Hamisi Mosi atakuwepo, Nani Lady Sapna atakuwepo, Cedric Unega, Ramakeli, kutakuwepo pia wasanii kibao, lakini waheshimiwa watakuwepo pia kama Babu Rukengeza Makanda.
Mm. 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 Mm.
Siwezi nikasahau kumsema Babu Rukengeza Makanda sababu ni mtu ambaye ndio manager wangu, sawa, na ananisupport. Babu Rukengeza Makanda ni mtu ambaye nilikutana naye from nowhere, lakini ameonekana kwamba ni mwamba mwenye kupenda maendeleo na akanipenda, akasema kwamba mimi nitakusupport, nitakuwa manager wako officially, na ndio ambaye ananisupport na concert hii yeye anachangia sana.
Mm.
Kuna wakati ambao mimi nakuwa na feli, namwambia hapa naingia, ananiambia usiogope, mimi shida yangu mimi muziki wako uende mbele, muziki wako uende mbele, sababu mimi nina nia ya kusupport vijana.
Mm.
Unaona, yule mzee kabisa sio kwa bure aliitwa jina la Babu, alichaguliwa awe baba wa watu wote.
Mm.
Unaona kwamba anaamua kunisaidia ile kitu ambacho mimi sina kitu cha kumlipa, lakini namshukuru sana na raia wote ambao Uvira juu.
Mm.
Naweza nikasema bwana huyo atakuwa ni candidat député, yuko candidat député national, na watu ambao wanaona vitu ambavyo anavifanya na roho yake wao peke wataamua, sio mimi ndo naamua, watu peke ndio wataamua wenye yuko na yuko nafanya, unasikia?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hatujakuwa mkampani, unaona, ananisaidia kwa sababu ni manager wangu, ndio manager, ndio maana ananisaidia, unaona.
Mm.
Hatujakuwa mkampani, lakini iko nasaidia kwanza watu.
Mm.
Iko nasaidia. Kwa wengine wanaweka tu hapo wanachunga wakati wa kampani, iko nasaidia. Na vile anafanya, na shukuru manager wangu Babu Rukengeza kwenye iko, nampatia merci, atakuwa pale. Tutakuwa na wengine ba excellence watakuwa tangaza, jitangaza nao watakuwa pale ba Bubasha, kutakuwa na wengine na wengine patokea jitangaza pale, lakini siwezi kosa kuremercier kabisa Babu Rukengeza Makanda.
Mm.
Pia kutakuwepo wasanii Dennis Classic atakuwepo pale, Pata Boy, kutakuwepo Era Boy, kutakuwepo kina James, kutakuwa Horizon Baby, Horizon Gang atakuwepo, kutakuwa Nova Kimende, Kavimvira, wakina Nova Kimende, Snegi, wengine na wengine kibao, Mr Morgan watabless pale.
Mm. Mm.
Kasenga kutakuwepo Food Music, Six Boys Music, kutakuwepo Juxay, kutakuwepo wasanii wengi, wasanii wote wakubwa wa Uvira watakuwepo pale.
Mm.
Unaona? Kwa nini sasa, kwa nini uje uanze kufanya vitu vya chini chini, uharibu sherehe ambayo raia wote wa Uvira wataenjoy? Haiwezekani.
Na ita majira ya saa ngapi unapanga kwamba concert hiyo itaanza? Juu watu kwanza sasa waanze jiandaandaa, waweke mwakili zao kwa waweke saa mwakili zao waanze kujiandaandaa.
Concert itaanza, concert itaanza 14h juste. 12h juste muziki itaanza.
14.
Pa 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 pa, muziki 12h juste.
Mm.
Inafika 13h watu wanaanza kuingia, watu wanaanza kuingia. 14h juste msanii wa kwanza anapanda podium.
Mm.
2000 francs yako unaingia fasi ile ya maana unaserebuka na kuenjoy kabisa 2000 francs yako. 5000 francs unaingia fasi ya VIP, $5 na $10 unaingia fasi ya VVIP na fasi ya golden ticket. Ukiwa na $5 utakuwa uko na droit ya kinywaji na chakula kwa hiyo $5 yako.
Mm. Ndio.
Na ukiingia na $10 uko na droit ya kukia wawili na mnakula na mnakunywa.
$10 couple.
Na wote mnakula na wote mnakunywa.
Mm. Una uhakika kama utajaza ule ukumbi pale?
Ndio maana nikwambia ni party tu, sio concert yenyewe, ni party kwa sababu kutakuwa na kula na kutakuwa na kunywa.
Mm.
Unalewa, unamaliza lewa, uko nafasi ya kitanda yako, unamaliza ukiserebuka shibe mingi, unalewa kitanda yako unajitupa kule, unaenda pumzika. Ni soirée yenye, soirée itakuwa ni soirée sijui haiyakwaka, habiyakwaka. Concert yenye ni concert tena ni party Uvira haiyakwaka.
Na nafasi tena vile labda watu wanaweza wakapenda wakumbuke nafasi tena. Inakuwa nafasi gani pale vile?
Tukutanane sisi wote Kasenga Kibondwe le 15 Octobre 2023 kwa Papa Cleophas, kwa Papa Cleophas Kibondwe Kunganda cinquantenaire.
Mm. Mm.
Ndo concert yetu iko pale yenye inabarikiwa na Lemwami Forsa Gav na Yuno Wax.
Pale ndio uliona kwamba ndio nafasi nzuri ambako yaani sasa ukumbi kabisa utaridhisha watu.
Ile ukumbi ni kali sana.
Mm.
Hakuna nafasi nyingine Muvira, hakuna nafasi nyingine sasa.
Mm.
Unajua kabla ya hayo, mimi nina mshauri wangu wa kwanza Kama kuna niona niko hivi, niko na conseiller primaire.
Mm. Mm. Technique.
Maana conseiller mwenyewe anatuma kama niko hivi, pita hivi, mwamba pita hivi, pita hivi. Na nikikwama huko, iwapo kama natafuta tafuta kila kitu nakosa, ananiambia hapana, mimi natoa hiki ambacho kinakukwamisha. Ananipa.
Mm.
Ni Tamunyeke Lubunga.
Ndi?
Unaona? Association yetu ya UGSPD iko nyuma yangu.
IGSPD.
Kwa sababu ni mtu sio tu kwamba ni msanii tu, lakini pia kuna nyimbo zingine ambazo naimba ambazo ni za siasa zinaonyesha nchi vile inaenda, na za nyimbo zingine za kutafuta amani, na association pia nayo ni inaprone juu ya amani. Kwa nini sinikamati na sinisupport? Inanisupport. Tamunyeke ananishauria vingi sana, Tamunyeke Lubunga. Unaona?
Mm.
Ni baba mwenye mimi naheshimiaka, ananishauria vya mingi sana. Kama niko hivi, conseil zake zinachangia sana.
Mm.
Zinachangia sana.
Ndiyo.
Maana yake ewa nilikuwa si kwa karibu yake. Watu wote walikuwa baliona mwaka yenye hii mwaka ilisha. Mimi naitika kweli. Unaona mwaka ilisha nilikuwa niko sasa vile niko tembea kwa mguu mmoja.
Uko chini chini. Mm.
Kwa nini sasa ukiniambia mwaka ilisha nilikuwa niko hivi nisirike? Si ni kweli? Kwa wengine wanasirika. Unaona? Lakini sasa nilikuwa karibu yake.
Ah.
Unaona gisi niko? Unaona gisi niko?
Unatamba Uvira.
Sasa sio kweli wane. Niko sehemu nzuri na ni mtu wa kubakia naye karibu, sio mtu wa kuacha.
Yaani yeye ndo amekukonsei kwamba ufike ufanyie concert pale.
Sio pale tulikala mbele nifanye concert, nilimwambia nataka mimi nawaza hiki nawaza hiki, akaniambia tufanye hiki tufanye hiki tufanye hiki.
Mm.
Unataka kwenda wapi kwingine? Usipofanyia kwa Cleophas Mkasenga utafanyia wapi? Hata utafanyia wapi? Ndio sale saa hii watu wote wako nakimbilia. Ndio sale ya mzuri. Tuende tunaangalia emplacement utafanyia wapi? Tia boro pale. Nasi. Na kama ni vile kama nikwambia hapa juu pale sio kila mtu ndiye anachezea pale, ni sale moja ya kiwango ya kimataifa. Ndafanya haya, ndaweza haya, akaniambia acha niachie ile kazi. Nasikia.
Mm.
Fanya papa confirmation. Fanya affiche, nafanya affiche. Poste hivi, watu wanaitika. Nikasema gra ni gra kabisa wa kusogelea.
Sawa sawa kabisa. Katika hali tu ya kumalizia malizia, sijui nini unaweza ukawaambia watazamaji wa ATV la mwisho kabisa, tuagane na wewe kwenye kipindi chetu cha burudani kwetu.
Batazamaji bote bote ba ATV ambao wanatutizama muda kama na huu, tujiprepare sisi wote kusoutenir nyimbo yangu ya mupya Chupa, na tukie soutenir.
Mm.
Kama utaisoutenir make ukie ku concert kuisikia mara ya kwanza le 15 octobre 2023 kuya Kasenga Kibondwe Kunganda cinquantenaire chez Papa Cleophas, Papa Cleophas Kibondwe, kila mtu anapajua. Ukuye ile le 15, sio itaanza na 14h mini na 2000 francs yako ou soit 5000 francs kama unapenda VIP, kama unapenda VVIP ukule na ukunye ukia na $5, na kama unapenda kuya hata na mwenzako pia en couple pana $10, utakuya en couple na mtakula wote na mtakunya na mutalala.
Mm.
Ndio gisi vitu viko. Nashukuru sana bafane yangu wenye viko wanaendelea kunisoutenir, sababu kuko wengine deja bashaanza kuuza mabillets na mainvitation. Nashukuru sana, nashukuru sana Babu Rukengeza Makanda kwa ile roho yenye iko nayo yenye iko na soutenir ma œuvre za ba jeune, na sio mimi peke tuko soutenir ba jeune sana, na gisi alikubali kuwa manager wangu na kunisoutenir.
Mm.
Nashukuru sana, respect mingi kwa Tamunyeke Lubunga na association UGSPD, na respect mingi iende tena kwa ATV ambayo imekubali kunialika mkubwa, na asante pia kwako Auch Delphin.
Asante sana mtazamaji wa ATV. Hapo kabisa tunafika mwisho wa kipindi chetu. Mtazamaji wa ATV, tunakuomba usikose kusubscribe na kucomment na kushare pamoja na kusambazia wengine ili wanufaike na kipindi chetu hichi ambacho ni kipindi cha burudani kwetu. Nyuma ya kamera alikuwa ni mwenzetu Roger Seko Rafael, mimi ni Aochi Delphin Bias. Hadi kwa muda mwingine.
ATV, Amani TV DRC.